Leo tarehe 3 mwezi wa 6 2024 tulikuwa na kesi 16 zinazowahusu watumishi mbalimbali wa Halmashauri ya Wilaya ya Sengerema, na kesi hizi zinahusu ubadhirifu wa fedha zilizokusanywa. Kuna watumishi mbalimbali ambao walipewa dhamana ya kukusanya mapato ya Halmashauri ya Wilaya ya Sengerema, lakini baada ya kukusanya mapato hayo wameyatumia kwa manufaa yao binafsi. Kiasi cha fedha ni zaidi ya milioni 87 ambazo wamezifanyia ubadhirifu, na hawa watumishi mbalimbali ambao nimesema zaidi ya 16 tumeshawafikisha Mahakamani na leo wamesomewa mashtaka mbalimbali yakiwemo mashtaka ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia kifungu cha 28 ambacho kinahusu ubadhirifu, ufujaji na ubadhirifu. Washtakiwa hao wote wamesomewa mashtaka yao na wote wako nje kwa dhamana na wanaendelea na taratibu nyingine. Watumishi hawa ni watumishi 16 na wote wanaangukia kwenye sheria ya hujumu uchumi, kwa maana kwamba wanashtakiwa na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini vile vifungu vinasomwa pamoja na sheria ya hujumu uchumi. Wakipatikana na hatia iko wazi kwamba zitachukuliwa hatua mbalimbali, lakini wakishapatikana na hatia, sheria iko wazi kwamba hawastahili kuendelea kuwa watumishi. Kesi imeahirishwa kwa sababu ni wengi, kuna ambao watafikishwa tena tarehe 19 mwezi huu wa sita, lakini wengine tarehe 25 mwezi wa sita. Wito wangu mimi ninatoa tu wito kwa watumishi wa halmashauri na watu mbalimbali wanaopewa dhamana na halmashauri kwa ajili ya kukusanya mapato ya halmashauri wazingatie sheria, kanuni na taratibu zinazowaongoza katika kukusanya mapato. Wasijihusishe na vitendo vya rushwa. Wafanye kazi kwa uadilifu na waweze kuwasilisha kile wanachokusanya kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri, lakini kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla.